Wengine ambapo viwango vya elimu katika eneo la Taita, kaunti ya Taita Taveta vimetajwa kuendelea kuimarika. Mkuu wa elimu eneo hilo Justin Jillo akisema hii ni kutokana na uhusiano mwema kati ya sekta ya elimu na uongozi wa kisiasa, huku wito ukitolewa kwa vijana eneo hilo kujiunga na vyuo anuwai ili kujipa ujuzi wa kujiendeleza kimaisha. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na shule nne katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta zimeweza kunufaika na elimu vile vile utamaduni wa taifa la Russia. Hii ni baada ya raia wa Russia Anna Semenova kuzuru kaunti hii na hasa shule hizo ambazo aliweza kutangamana nao katika juhudi zake za kuweza kutangamana na wanafunzi na vile vile jamii kuona ni jinsi gani wataweza kusaidiana vile vile kuinua viwango vya mazingira ya shule. Tutakuwa tunapata hali ilivyokuwa na vile vile kauli zao.
Is called bear. Yes, so he doesn't live in Kenya, but he lives in Russia. There are a lot of bears. And he has very big fur. How Russian letters correspond with English. So what you need to do, on the left is Russian, on the right is English in each column. So you need to look for each letter and see which corresponding letter it is in Russian. This is D, this is E, this is O, is a combination of two in English.
My name is Graciana Maganga, the principal, head teacher Ikanga Comprehensive School. Today we are privileged to have the friends from Russia, that is Pathway to Russia, who they joined us today this morning.
My name is Rachel Mnyazi. I'm in Form 3, and this is our school, Mbololo Secondary School. And we thank the Path Russia because it has really educated us. At first, when Madam Anna got in and started teaching us about the culture of Russia, we thought that it was just hard, but simple, we have understand it. Because most of our letters here in Kenya and for Russian are actually the same.
Elizabeth from Wasere Girls. So today we have learned about Russia and the company of Pathway to Russia.
I would like to ask our school management to introduce the Russian language.
It was very interactive and good. So we still welcome them to come, and I'm optimistic that they are going to work with so many schools, not only these four.
There is no cultural exchange, there is no cultural center, so I think it's, and Kenya is a very developed country, so I'm wondering why there is one in Central Africa, there is one in Mali, Burkina Faso, where there is nothing in Kenya. So I realized that it's in high demand. Now when I'm here, I want to build these ties, especially for schools that are located in rural areas.
Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens.
Naam, ni baadhi tu ya hali ilivyokuwa, vile vile kauli zao kuhusiana na swala hili zima la kubadilishana elimu na utamaduni wa mataifa haya mawili ikiwa Kenya na Russia. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Naam, shukrani.